Hili lingekuwa ni shambulio la kigaidi au kijasusi, basi ningekuwa nishakulipua muda mrefu. Maana kuanzia mbali pale kwenye gari yangu na kuona. Na kama ingekuwa ni uchangudoa, na jua hili la mchana kali kiasi hichi, unauza nini?
Yaani Batuli, ungekuwa na thamani japo kidogo tu, wewe ndo ungekuwa kwanza mimi kukuuza.
Umeniumiza sana moyo wangu Kibibi. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali.
Unataka nini? Hmm? Nimeshakwambia acha kunifuatafuata. Unachokitaka wewe haswa ni nini kwangu?
Siwezi nikaacha kukufuata Kibibi. Una amana yangu wewe.
Mimi na wewe hatuna hizo biashara. Sawa?
Kibibi, let's have a woman talk here. Mimi na wewe tuongee kibingwa, tuongee kishikaji, kidada zaidi.
Tokea lini mimi na wewe tukawa ndugu?
Of course najua hatuna urafiki wa karibu namna hiyo, don't mention. Thank you for reminding me.
Hujakosea. Sema unasemaje? Nakusikia.
Nisifanye haya maongezi yakakosa maana halisi. Kibibi, the last time we met, ulinirekodi. So, kindly, naomba nipatie ile flash. Kwani what's your intention, Kibibi?
Ukweli ujulikane.
Ukweli gani Kibibi? Huh? Ukweli gani? Tell me about it. You forget the fact kwamba Batuli akishikwa, Kibibi is next.
Hayo ndio majaliwa yangu. Kwa sasa hivi niko tayari kwa chochote. Siogopi lolote, simuogopi nani. Umenisikia?
Chochote utakachokitaka mimi nitakupa. Yes. Niko tayari. I mean, kama uko tayari kucooperate na mimi kunipatia hiyo flash disk, mention it. What do you want? Ninachotaka ni wewe unipatie hiyo flash disk haraka Kibibi, kabla mtu mwingine yoyote hatarishi kwetu hajaipata.
Hatari gani? Hmm? Na kati hatari ya kwanza ni wewe hapo. Alafu una nini cha kunionga? Una nini Batuli? Wakati hali yangu hali yako, hali yako hali yangu. Utanipa nini? Wewe ushazoea kuhonga watu. Sasa mimi naitwa siongeki.